Wasioswali, bali imani bado. We mtu wamwambia swali kwa ajili ya ibada yake, kwa ajili ya manufaa yake dunia na akhera. Lakini je, huyu mtu Allah anamfahamu? Huyo muumba mbingu na ardhi anamjua inavyostahili kujuliwa Allah? Nipekuwa hapo takuta sifuri. Watu Mungu bado hawajamjua. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ameitangaza la ilaha illa Allah miaka 9 ili watu waingize ukubwa wa Allah ndani ya mioyo yao, wamjue Allah ni nani, Allah kuwa ndiyo mtendaji, Allah ndiyo mmiliki, Allah ndiyo kila kitu, wajue hivyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imemchukua miaka 9. Leo shekhe wasoma waadhi tu kwenye hadhara, wasema watu wameelewa. Wameelewa nini? Bado hajatangazwa muumba wa mbingu na ardhi, bado. Sasa mtu utamwambia swala, sio swali kafiri. Akitoka pale ameshika sio swali kafiri, anaswali siku zake 2 3, kisha swali hajaswali, kaitoka hiyo. Kwa sababu nini? Nyumbani bado, ndani ya moyo bado. Kwanza huwezi ukamwambia kwamba we umtegemee Mwenyezi Mungu ndiyo mfanyaji wa kila kitu. Mtu anategemea shamba lake, umwambia umtegemee Mungu. Ala, mtu anategemea kazi yake, mtu kapewa kazi, ameajiriwa, analipwa mshahara kila mwezi shilingi 200,000, 300,000, 500,000, umwambie mtegemee Mungu. Atakuelewa? We mtu kalima mihogo yake shamba eka 5 6, anategemea matajiri waje, ategemea mihogo aje auze apate hela, umwambie mtegemee Mungu, atakuelewa? Ha? Hajakuelewa. Kwa hiyo jamani, tatizo kasikia watu wengi hawaswali, bado Mungu hatumjui. Mwambia aswali, huku anaswali, huku ana mfuko kwamba asipoutimizia huo ataangamia, asipoutimizia huyo atadhurika. Badala ya Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuleta madhara, ndiyo mwenye kuleta neema, ndiyo mwenye kuleta kheri, ndiyo mwenye kuleta shari. Haamini hivyo kwamba mkoba ule asipoutimizia basi kafa au watoto watakufa. Wamwambia swali, ataswali huyo, ataswali kweli? Kwanza swala haijui maana yake. Hata kiswali itamsaidia nini? Mkoba wake ule. Hasa ntungulie yeditukulu. Inakosa wazushi hiyo. Basi ameangamia yeye na wanawe. Tunakwenda wapi? Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zari amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tafsiri kwa ufupi, Mungu anasema sikuumba majini, viumbe majini wala watu wanadamu, sikuwaumba kwa lengo jingine, bali nimewaumba waniabudu mimi. Allah anasema hivyo, waniabudu. Maana ya ibada ni nini? Maana ya ibada na kwamba ni kwamba heshima zako, yani ile ibada yako, ibada maana yake ni utumishi, uwe mtumwa. Maana ya abdu ni mtumwa. Sasa ujitupe kwa Mwenyezi Mungu, uwe ni mtumwa wa Mungu to basi, usitumikie mambo mengine. Leo wengine ni watumwa wa mashamba, wengine ni watumwa wa ng'ombe, wengine ni watumwa wa maduka, wengine ni watumwa wa mbao, wengine ni watumwa wa mikaa, wengine ni watumwa wala Mungu hawamjui. Mtu anategemea na gunia zake 200 hapo, utamwambia utegemee Mungu. Mungu gani? Mungu ndiyo yupo, ndiyo Yupo Ndiyo Yupo. Kwanza fikiri mchezo, ndiyo muumba wa mbingu na ardhi, yupo. Lakini bila ya kukata mkaa bwana sipati riziki. Sasa bila ya kulima mihogo sipati pesa. Mungu akaonesha mwaka mmoja hapa, mwaka ule watu wakauza mihogo wakapata mihela kwa wingi, mwaka uliofuatia watu wakalima mihogo kwa wingi. Mhogo eka shilingi 50,000, gari zima shilingi laki.
Gari sio eko gari.
Wakati mwaka jana wameuza gari moja eka moja shilingi 1,200,000 na 200,000 na 300,000. Leo mwaka huu uliofuatia gari zima eka nzima shilingi 150,000. Kwamba vyote havina manufaa, havina manufaa. Mwenye manufaa ni Allah. Yeye ndiye analeta neema na yeye ndiye analeta madhara. Ukifahamu hivyo, basi wewe hutakuwa na mkoba wa lungu ndani ya nyumba yako.